Klabu ya soka ya Chelsea inaweza kutoa mchezaji yoyote kati ya wachezaji watatu kwa Bayern Munich kushinikiza na kujaribu kumsajili mchezaji wa zamani wa kikosi cha Manchester City, na mzungumzia Leroy Sane ifikapo mwezi Januari kulingana na ripoti mbalimbali. Taarifa kutoka vyanzo mbalimbali kama Sports Illustrated, Daily Express pamoja na Express Sports zinasema kwamba Chelsea inaweza kuwatoa wachezaji watatu kati yao endapo inaweza kumpata nyota huyo wa Bayern Munich. Na wachezaji ambao waliorodheshwa ni Christian Pulisic, Hakim Ziyech pamoja na Callum Hudson-Odoi. Na Odoi pia alikuwa akihusishwa na mabingwa wa Ujerumani hapo zamani, lakini aliamua kusaini kandarasi ya mkataba mpya ndani ya Stamford Bridge na akawa tayari kuweza kubaki ndani ya kikosi cha Chelsea. Na inaaminika kwamba klabu ya Ujerumani ambayo ni Bayern Munich, Bavarian, miamba hii kutoka pale Ujerumani, inavutiwa sana na Mwingereza huyu ambaye alikataliwa kuhamia kwa mkopo Borussia Dortmund katika tarehe za mwisho dirisha ambalo liliweza kupita, na Bayern Munich wamekuwa wakitamani sana kufanya kazi na Callum Hudson-Odoi, lakini ndio hivyo mambo yamekuwa magumu. Na kwa hapa pengine dili linaweza kufanikiwa kwa sababu Bayern Munich wamekuwa wakitamani sana kufanya kazi na Callum Hudson-Odoi, lakini pia Chelsea kuna taarifa za kuaminika zinasema kwamba Thomas Tuchel anatamani sana kufanya kazi na Leroy Sane. Lakini pia upande wa Hakim Ziyech, yeye alikuwa akihusishwa sana na uhamisho wa kwenda AC Milan, tutafahamu hili katika msimu wa joto, na anaelezwa pia anaweza kuwa sehemu ya mabadilishano, yani swap deal kati yake na Leroy Sane. Tujafahamu kwamba kinaweza kutokea kwa sababu hivi karibuni tuliona clip ambayo inasambaa sana kuhusiana na utovu wa nidhamu ambao aliufanya akiwa na timu ya Morocco, na pengine Thomas Tuchel kama anapenda nidhamu na vitu kama hivyo, hatujui nini ambacho kitatokea kulingana na nidhamu yake, pengine akaamua kumruhusu akafanya swap deal na Leroy Sane. Hatujafahamu nini ambacho kitaweza kutokea. Lakini Christian Pulisic ni mchezaji mwingine ambaye amekuwa sehemu muhimu sana kwa kikosi cha Thomas Tuchel. Ijapokuwa uwaga anatokea benchi, lakini bado anabaki kuwa ni mchezaji muhimu sana. Hatujafahamu nini ambacho kitaweza kutokea, lakini hizi zinabaki kama tetesi, kama uvumi, na taarifa kamili bado hazijathibitika kwamba Leroy Sane anaweza kuwa sehemu ya mabadilishano kati ya wachezaji watatu ambao nimekutajia, ambao ni Callum Hudson-Odoi, Christian Pulisic pamoja na Hakim Ziyech. Nini ambacho unakifikiria kuhusiana na Leroy Sane kuja ndani ya klabu ya soka ya Chelsea? Hakikisha unaandika komenti yako hapo chini, lakini pia hakikisha una subscribe Darajani 1905 kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, lakini pia hakikisha unatufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sisi ni Darajani 1905, hapa tunakupa maudhui ya Chelsea kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Mimi ni Hosea kutoka Darajani 1905.